Hiyo ni pekee kutokea TIGO.
Tigo and that's what's up, yo. Shout out kwa Diamond one more time na familia yake ya Wasafi kwa kile ambacho anakifanya.
Oh yeah.
Very true.
Sasa.
Tulikuwa na Stereo juzi kati hapa, ameintroduce ngoma yake featuring Mavoko, bonge la dude and all that.
Sasa. Sasa. Sana.
Katika kupiga story, Stereo akasema mimi Diamond nilisikia kwamba anakubali vile nafanya game yangu, kwa hiyo nikaona niende pale Usafini ama Wasafi kwenda kutoa shukrani, kutoa acknowledge, yani kwamba ana appreciate kwa support yako.
Sasa. Sasa.
Lakini moja kati ya marapa wengine ambao pia unawakubaliki ashakuja sana pale, sema fole nyingi WCB, watu kibao, Motra the Future.
Sasa. Nani?
What about that kid? Yani plan yako uko naye vipi? Maana ashakaa sana getini pale. Motra, njoo jieleze, by the way, surprise.
Nafikiri nasikia Mungu nusu. Hayupo eh? Hey, hey. Bana, mambo vipi? Shwari, karibu mwanangu.
Cheza na oh.
Okay, Mike hii hapa Motra.
Niambie bro.
Bana, mimi ni mmoja wa watu ambaye nakubali sana nyimbo zake sana. Unajua kwa mfano kama ilivyokuwa kwa Stereo.
Mimi pia nakubali sana bro.
Kwa Stereo ilikuwa mimi kwanza alinitambulisha Brother AY. Akanambia kuna mtu anaitwa Stereo, akatuona namna gani naweza tukasaidia. Kwamba sasa mimi namkubali mtu ambaye yuko vizuri sana, kama mimi na Sheta ni miongoni mwa fans wake wakubwa sana.
Yeah.
So kuna time nakwambia aje WCB, WCB akuwa kwa system yake ipo katika kubumkuba zake, nikwambia sasa nikwambia kitu Stereo. Kubumkuba zako hizo wote utasifiwa na union zako, lakini hazito kutengenezea respect kubwa na hela.
Yeah.
Kwa lazima ubadilike kidogo. Kuna ngoma kama mpigia Liza beat na nilio ni kwamba Liza beat mimi nikisikia naona kabisa studio sio studio ambaye studio atakuwa na element ambazo mimi natamani kuzisikia, kwa sababu mbona kuna watu watengeneza ni wauni lakini watengeneza ngoma fulani kali na zinapendwa na wanawake na wanaume.
Haitakuwa na tofauti na ngoma nyingine.
Kwa akafanya ile na Mavoko na kweli ngoma ikawa kali. So kwa mimi nikimsikia mtu kama Motra naona kama anaweza kufanya kitu ambacho kizuri. Kwa mfano sometimes anakosa chorus. Kwa mfano ukisikia ngoma yake sasa hivi kali, lakini chorus yake mimi sijaikubali sana.
Yeah.
Ana ngoma yake sasa hivi ametoa video juzi ni kali.
Swali.
Yaani mimi mtu akitoa nyimbo yote lazima niingie, hata underground bro, lazima nimpe kwa nimwangalie naona ha, kumbe bwana hii kali jamaa hatari hivyo. Kwa nikaangalia ngoma yake, lakini nikiangalia cross na cross lakini verse zake kali bala. Na beat fani za kisasa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukipata time akiweza kuja WCB pana video tukazungumza na kufanya kitu chochote.
Sawa, nashukuru sana bro.
Ama labda Motra kila siku bwana Diamond Diamond huyu hapa na mic imewasha, kila mtu anakusikiliza sasa hivi.
Ndio.
Kile ambacho ulikuwa unahisi yani ukikutana naye umwambie ama nini ambacho ulikuwa unataka kutoka kwa the CEO wa Wasafi right now.
Yeah, cha kwanza mimi nakubali kazi zake.
Toa sauti mdogo wangu.
Oh yeah, sawa.
Oho.
Yeah. Sawa, cha kwanza mimi kwanza nakubali kazi zake sana kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akitu inspire.
Shukrani sana.
Mimi kwanza amekuwa akinipaga hasira ya kutaka kufika mbali zaidi.
Sasa.
Mimi naamini kwenye yeye ana muziki wa kuimba. Alikuwa zamani ya rap.
Sasa.
Mimi mwenyewe naweza nikafanya muziki wangu wa kurap pia ukafika mbali kama Monde. I believe in that.
Sana kabisa.
Ndio maana kila siku nazidi kupambana, na hata nilivyokuwa nikienda kwake labda pale ikawa inashindikana kuingia, sikuwahi kulaumu wala sikuwahi kukata tamaa, sababu naamini anafanya kazi na nakubali kazi zake. Daily ninavyokuwa namsikia na mimi nazidi kupambana.
Sure.
Nikawa nimeplan kwa nikasema sio kila siku niendelee kukaa pale, niwe nakuja pale.
Sasa.
Naweza nikawa naendelea kuachia nyimbo zangu. Tutakutana kama hivi.
Sasa.
Nimekuja kwenye interview nikakuona nikasema kama sababu yuko hapa na mimi nipate nafasi niongee naye, nimpe salamu zangu.
Kweli. Nimefurahi sana.
Yeah.
Nimejisikia vibaya sikuwa kujua kama shehe kuja hapa kasi sijapata ripoti kabisa.
Yeah. Shakujaga pale siku moja hivi.
Ah, Z11 za kutosha pale, sema ndo vile.
Mara kababa.
Sasa
Wewe utakuwa
Yeah.
unamwahidi nini labda aje WCB lini, wapi, saa ngapi?
Mimi nafikiri kirahisi kabisa nisimpe namba Mendes, nimpe namba Mkubwa Fella.
Tumweke na nani? Lava Lava.
Yeah.
Salamu bana. Hapana. Atiba anaweza akaichanganya. Mkubwa Fella najua anaweza kutengeneza atiba nzuri kaja tukakutana naye.
Yeah.
Sawa.
Na pia wasubiri kuna nyimbo nyingine pia Ankila na Harmonize. Eish, itakuwa ni kali sana.
Itakuwa hatari. Mkubwa Fella,
Hey, sana.
Na
kijana umekabidhiwa.
mimi nashukuru nimekabidhiwa, alafu sasa leo kwa sababu nimekuja na vyeo viwili vya muziki na udiwani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo natetea serikali na wewe ni mtu wa serikali.
Sawa.
Lako limepita hilo.
Ndio, ndio. Nashukuru mzee.
Au sio? Sasa Mchomvu, kabla hatujaondoka hapo, umesema Young Killer anakuja na collaboration na Harmonize.
Nashukuru sana mzee.
Yeah.
Speaking of Harmonize, nasikia Wasafi hamko happy sana na Harmonize kwa sababu amefungua studio yake yeye mwenyewe bila kuwataarifu.
Hapana. Atalisha na studio mimi.
Unajua labda niongee Bwana Hamisi na kipindi chetu hichi. Unajua kuna watu wengi siku hizi wanatumia hizi simu kama unavyoona humu ndani tulivyo leo. Kila mtu anajifanya na TV yake, hapa mwingine na radio yake. Hawaingii kuchimbua kwa wale watu wahusika. Sasa hivi kila mtu karuhusiwa, fanyeni mnachokitaka.
Lakini mtu mwingine hata kama leo ukija kusikia mtu fulani kafungua studio, sio kwamba nasaba zimekwisha, nasaba bado zipo, ili tunajua kwamba mtoto kakua na yeye anataka kusaidia wengine. Ndio la msingi.
Yeah.
Na uzuri huyu alijitoa mwanzo kwamba sio kwamba yeye ajua kwamba mimi labda msanii nishakufa.
Na chengine
Hapa pa mzima, hapa pa mzuri, hapa pa na mashabiki, inabidi na mimi nisaidie wenzangu.
Kweli.
Sasa wenzio washaanza kufanikiwa, nao wanapasa wasaidie watu.
Wasaidie wengine.
Ni hivyo tu, lakini hizi simu zilizokaa hapa hizi ndio mara nyingi wanajifanya waandishi wa habari, basi kesho wameposti Diamond hivi, Diamond hivi. Karibu Diamond, kwa kusema.
Na chengine pia unajua sisi tunafurahi msanii. Hata Ray pia anakuwa na studio yake unajua.
Okay.
Atakuwa producer yake atakuwa Rashidon.
Okay.
Do.
Yeah. Kwa nini unapokuwa na studio unaweza kurekodi mara nyingi zaidi na kupata hit? Sisi tunataka hit kwa sababu si makubaliano yetu sisi wao ni nyimbo. Kwa mtu akikaa tu tunategemea Tenelizer, ategemea studio, ratiba inakuwa kubwa, sio tunataka hit song. Na ndio nafikiri na kama mkubwa hapa inatengeneza mianya ya kuchukua watu wengine kwa sababu sisi tunajitahidi kupitia sanaa tusaidie mtaa. Tunaweza kusaidia mtaa.
Right.
Hatukuwa na elimu kubwa sasa tukusoma hivyo, lakini kupitia sanaa basi tusaidiane wenyewe kwa wenyewe.
Aba niseme kitu kimoja, sisi tunafanya biashara. Kitu cha kwanza kieleweke. Na kama tunafanya biashara, chochote ambacho msanii wa WCB anapofanya biashara ni biashara yetu pia.
Yeah.
Kwa chochote kinachofanyika, kitakachofanyika kitakuwa kama ni studio yake inaitwa Smart, basi itaitwa Smart Wasafi Classic Boys.
Okay.
Kwa hiyo SWCB. Kama wengine atakuja ni Brothers, atakuja ni kana BWCB. Kwa hiyo it's the same thing, young money, cash money, whatever it is. That's just
Sema
Ai.
business. So labda tuweke sawa kwenye
tumieni majina yote, Born to Shine achaneni nayo, au sio? Hivi unafikiri kwenye hii game ya music, sababu Diamond wewe ni msanii ambaye umeenda nchi nyingi, usha
Kwa BWCB.
Sasa.
perform show kubwa nyingi, unafikiri game ya Bongo ina miss nini? The industry kwa ujumla.
Mebongo bana, kiukweli kabisa cha kwanza kabisa bana, lugha ile pia inatusaidia, inatuchangia sana sisi. Kwa sababu tunapigana kati sisi wenzetu wana mikono miwili, sisi tuna mkono mmoja. Kwa sababu melody na lugha, wenzetu wana melody na lugha, sisi tunajikuta tuna melody tupu tu. Na ndio maana sasa hivi tunaona bora waachie international, waachie na ya nyumbani. Cha pili, watu wazima wakubalike, kuna baadhi ya miziki ya nyumbani ambayo sisi tunaipenda sio miziki inayoiti kote, lazima tukubaliane. Na muziki huo ukianza kuifanya mwenyewe unajua kabisa hii nyimbo nimetengeneza kama sielewi hivyo. Kwa hiyo lakini yani ndio miziki ambayo nje kena naiti. Kiangamisho zangu sasa hivi mwaka huu na show nyingi sana za nchi tofauti tofauti, na show hapa nikitoka hapa naenda Congo, naenda Rwanda, na show
Actually Fiesta Rwanda.
Fiesta Rwanda, right. Kuna show nyingine tunafanya wapi kule nchi gani tu? Ukiacha Ivory Coast, kuna nchi sijui
Somalia mwendi Somalia, Afghanistan mmeshindwa.
tuna show mpaka sijui Ethiopia. Na nyimbo tunazo perform ni nyimbo ambazo hizi tunazotoa kama kwa Focus International. Kuna watu tumekuwa tuna market mbili. Ukikazana tu kutoa kina Emisi, kule watu hawakuelewi. Unajua Emisi mtu nje hawezi kuielewa. Kwa lazima ubalance. Kwa wasanii pia lazima wakubali kubadilika, kuna mabadiliko lazima yafanyike. Kwenye kubadilika pia mashabiki lazima wawe wanaelewa. Usilazimishe tu mimi niimbe kila naenda kamwambie. Kuna nyimbo huko nitaishia hapa hapa, fundo utaanza kunitukana kama Diamond Avuki International. Kuna changanya baadhi ya nyimbo. Ndio maana sasa hivi nimefanya nyimbo international na magoma ndani na magoma yani ya nje na Tanzania tofauti tofauti. Na fumua tofauti tofauti. Na baada ya wiki tatu naachia ngoma nyingine international.
Oh.
Asante.
Kabisa.
Oh.
Hivyo ndio venye inapaswa au vipi bana?
Sawa, sawa.
Bwana, bila kusahau, kwa sababu bila kusahau tunaendelea kwa sababu tutatoa tiketi moja ya tarehe 17 Disemba kwenda
Bila kusa
Leo mnatoa ticket.
London.
Okay.
Kwa hiyo XXL mtajichagua wenyewe nani ataenda kwenye show ya Diamond One Man Army kwenye O2
Ah. Mimi nimesa.
askofu
Indigo London katikati.
Sudi. Sudi.
Kwa Sudi atarudi na package yetu.
Studio ananiogopa mimi kufuatilia.
Atarudi na full package.
Asa jamani, askofu anatafuta namba za mitishamba sasa hivi. Tukubaliane tu haya mambo iwezekane. Tusilogane. Bana Diamond, niambie kidogo kuhusiana na Q-Boy. Little bit kuhusiana na Q-Boy. What happened to him? Nini nini nini?
Unajua ofisi,
Nasikia Marekani anataka kuzamia nini?
unajua ofisi kama ofisi ina kanuni na taratibu zake.
Ngoja kwanza, hiyo amecheka washikaji. Hiyo story ya kuzamia Marekani ilitokea ikitokea?
Tuanze swali la kwanza, tuanze swali la kwanza kwanza.
Okay.
Ofisi kama ofisi ina kanuni na taratibu zake. Na binadamu mnapokaa kwa pamoja mwezekano mkapati yote siku zote. Mimi mwenyewe sometimes nakosea ofisi kama ofisi inanipa adhabu zangu za kiofisi, inanikemea, nafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Tulipokuwa tumekaa na Q-Boy kwa takriban kwa muda mrefu, kuna vitu fulani alikuwa anavikosa kosea kosea, lakini kama binadamu tunamuelewa. Na mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kumkingia kifua. Unaelewa? Ameenda kuna time akaja akapitiliza kwenye kukosea. So kama ofisi ikiwa kuna watu wengine wanapewa adhabu, wewe usipopewa adhabu inaonekana kama unapendelewa. Unaelewa? Kwa hiyo ikampa adhabu ya kumsimamisha nafikiri kama wiki mbili nafikiri kitu kama hicho.
Ili watu wengine pia wasione kama baba wengine wanaonewa, yeye anapendelewa. Hapana, ili one kabisa ni adhabu, mtu bwana hapa umekosea hivi, baadaye basi mshaisha endelea.
Ofisi iko serious.
Sasa alipopewa ile akaichukua zile wiki mbili na kwenda kufanya vitu vingine vya tofauti zaidi. Ushaelewa? Ndio swali limetokea hivyo. Hata mimi ni mwanadamu ambaye kuna time nakosea. Hata humu kwenye vipindi vingine watu wengi sometimes wanakosea sana mwisho wa wiki. Kwa sababu unapokosea haimaanishi binadamu ili uweze kuendelea lazima ukosee. Ndio unajifunza vitu vipya.
Sure.
Kwa hiyo unapokosea ukiambiwa wewe hutaki kuambiwa, ina maana wewe ni unajua sana, wewe ni mtume au wewe ni nani. Kwa hiyo ile swala akalichukua tofauti na kuanza kuongea vitu vingine tofauti tofauti ambapo wengine tu mimi nakaa kimya. Kwa sababu nikiamua kusema sasa natumia Nasibu, acha Diamond, nikitumia tu kama Nasibu Q-Boy kumnyoosha.
Bwana bwana.
Nikiamua kutumia kama Nasibu tu. Bro. Kwa sababu mimi bro mimi sitaki kuongea. Kwa hivyo kwa nini tu nikae kimya? Lakini naenda tena naenda nakuja na mataki salamu na nini. Umeona Kifesi? Kifesi alisimamishwa miezi 6 ofisini. Kifesi ambaye kitambo kamkuta miezi 6 Kifesi alisimamishwa kwa sababu kama mwanadamu anakosea. Akosea akakemiwa hivi na hivi, Kifesi anakosea hivi na hivi. Ndio ka design logo ya WCB na logo nyingi zinazoziona. Kakosea akaamba sikia, kakasimamishwa. Kaka haujawahi kusikia kifanya interview kwa kitu chochote. Ni mwanadamu, kukosea ni kawaida, lakini unaposimamishwa unaonyesha mazuri yako, bwana mimi niko hivi na hivi na hivi. Ndani ya wiki unafanya vitu vingine vya tofauti, sio vitu vizuri. Una provoke watu wafanye vitu ambavyo tofauti. Sasa tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Do.
Lakini ole wake. Au vipi bana? Diamond abadilike kuwa Nasibu.
Yani hapo nimetumia tu lakini tena sijatumia Diamond. Zamani nikitumia Diamond ndio itakuwa mbaya zaidi. Nikitumia tu Nasibu nirudishe tu Tandale.
Kwani Fela kuna siku Diamond aligeuka kuwa Nasibu, alifanya nini?
Hiyo atafanya kwa nini? Kwa hao anawasimamia kutoka yeye. Lakini kwa mimi hawezi kufanya hivyo, kwa viongozi kama sisi. Kwa sababu mwisho wa siku
Nasikia
Do.
mpaka tunaona tunadumu naye sasa hivi, unajua mimi nina mwaka nao wa 8 huyu.
Kabisa.
Huyu bwana na mwaka naye 6. Lakini mimi na Tale tuna miaka 8 naye.
Kabisa.
Kwa hiyo discipline yake ndio imesababisha mpaka sasa tumefika naye hapa. Alafu haya mengine, naam.
Hivi ni siku gani ambayo Diamond aligeuka na kuwa Simba mpaka pale WCB pakawa hapatoshi yani?
Sijawahi.
Kwa watu wake. Kwa watu wake.
Wakamwacha kwa watu wake akabaki ndani peke yake.
Bado yeye anafanya urafiki mpaka mimi namwambiaga sikiliza, ondoa urafiki kuwa boss. Kisha kuwa boss angalau na wao watakuwa wanajua sasa tunafanya kazi na boss. Lakini yeye anafanya urafiki ndio maana kuna mengine yanatokea, lakini mimi naamini kwa sababu huyu na nani? Na Msafi, inshallah watapatana tu.
Q-Boy huyo sasa unamzungumzia.
Okay, sawa, sawa.
Yeah.
Na unajua kuona tatizo, kwa tatizo dogo tu ambalo ni mtu yani ambao ingewezekana tukuisha dakika 2. Na kama kiongozi watu wanakosea mle, kuna watu tofauti tofauti mle, kuna watu zaidi ya 50. Ndio wanapokosea natoa mfano bana wewe msimamishe siku moja asije aje kesho. Kila siku una makosa wanafululiza. Watu wanaonekana fulani anapendelewa, fulani anapendelewa. Kwa lazima sometimes ionyeshe kabisa mbona hata fulani kafanyiwa. Unapoichukua tofauti na kuona unapokosea hujapaona na kuona tu umeonewa. That's too wrong.
Yeah.
Sasa mwisho siku mtakuja itakuwa vitu vingine bora tu mtu ukaweza kutukimya. Kila siku interview anaenda kwenye interview tofauti tofauti. Kwa nini ushaamua kufanya vitu vingine usifanye vitu vyako? Still unazungumza kuhusu WCB. Ushaamua kutoka WCB kwa sababu WCB hajakufukuza, ilikusimamisha. Umejitoa wewe mwenyewe. Na kwenda kupandikiza chuki za uongo na kweli. Kwa nini usizungumze vitu vingine kwa WCB?
Okay. Akiomba radhi mko tayari kumpokea?
Viongozi, kwa sababu kuna masuala ya viongozi mimi
Salamu ulikuwa disrespected kidogo na mjomba eti sana
sana.
Na nani?
na mshikaji Msafi.
Hebu mwambie kwanza swala wewe kwa kwanza
Ama mimi nadhani kwanza kitu kimoja kiweko wazi kabisa kwenye swala la lebo. Alafu watu wanakuwa wanachukuliaga vitu ni kawaida sana, hasa ukianza kujuana. Ama Q Boy alikuwa amekuja pale kama mshikaji wake Diamond. Baada ya kuwa mshikaji wake Diamond katika kugea na ajira, Diamond akamweka kama ni stylist wa pale WCB, ambaye mavazi hayapiti bila Q Boy kulipitisha.
Pitisha.
Sawa, ikaja yeye ndani ya nafsi yake anapenda kuwa mwanamuziki. Sasa unapokuwa mwanamuziki sawa, unaachiwa kuwa mwanamuziki. Si hiyo ni huwezi kuzuiliwa kufanya kitu chochote unataka kufanya. Ndio watu kwa tunazungumzia ni biashara. Sasa inapokuwa unaanza kuimba alafu unachukua logo ya Wasafi kuweka kwenye nyimbo wakati hujasaini mkataba wa kuwa ndani ya lebo ya WCB, tayari ni kosa. Kwa sasa ushikaji ulikuwa unaingia ndani ya biashara. Kwa hiyo mimi ibidi nisimamie misingi ya biashara, kwa sababu at the end of the day tunaangalia kitu kija tusu kafanikiwa yule katokea kupitia Wasafi. Alafu sisi tukakaa tukaangalia ile hela inaenda yote kwake. Mimi sihusiki na nyie. Kwa hiyo lazima usimamie misingi ya kibiashara.
Kwa hiyo Diamond anaweza kuchukua mshikaji wake, lakini akamwambia sawa, mshikaji wangu katika level hii, lakini mimi nasimamia misingi. Kwa nini haiwezekani kutoa nyimbo? Kwa sababu nyimbo ya kwanza imetoka hadi Diamond katoka kwenye video. Nasema mna support hii kitu kwa misingi ipi? Vipi? Nionyesheni mkataba mimi niendelee. Ndio maana mimi sikujawahi kupost hata nyimbo moja kwa sababu sio msanii wa Wasafi. Ni stylist wa Wasafi. Kwa hiyo tusichanganye hivyo vitu. Ndio maana ni biashara, lakini alishindwa kunielewa pale tu, mimi nadhani.
Na chingine iko hivi Dozen. Unajua kila mtu Mungu kamjalia kitu chake alichokuwa amemjalia. Lazima Mwenyezi Mungu akujalie utangazaji. Ukiparamia katika kuimba sasa hivi unaenda kuiburuta mkia.
Bwana bwana. Kabisa.
Ushaelewa?
Alafu naharibu kichizi.
Nikamwambia Q, Mungu amekusaidia wewe katika mavazi. Tufungue officially mavazi ya WCB. Huo ndio utakuwa ndio main unasimamia katika hicho kitengo. Kwanza utakuwa na heshima kubwa, alafu ni biashara kubwa. Nazungumzia kuinvest zaidi ya milioni 200, milioni 300 katika masuala ya mavazi tu. Tunauza viatu, mikanda, vyeni, vitu kama hivyo. Tutatengeneza hela nyingi kwa sababu mjini unachotaka ni heshima na hela, right? Na upate madem labda for free. Kwa hiyo inapata kila siku. Yeah, of course, kila mtu anataka hivyo. Kwa hiyo hiyo tutapata hela nyingi sana.
Labda na Kennedy.
Imagine mimi najua biashara za nguo.
Nasibu.
Mimi kidogo tu mkubwa nimalizie.
Ulipofika huko mbali.
Mimi nataka kidogo tu mkubwa hapo mtu aelewe kidogo tu hapo.
Wanaotafuta umaarufu na hela wachache, lakini wengi, lakini hiyo nafasi ya tatu mfute kwanza.
Ah, okay. Basi nimeifuta hiyo. Umeona Daze?
Yo.
Anataka kuimba, nikamwambia sawa unaimba, lakini kwenye kuandika bado, hata kwenye kukubalika kama kuimba bado. Achana kuimba, tu focus kwenye kutapata hela nyingi sana. Imagine tukichukua watu maajenti 10 kila mkoa, kila mkoa agenti moja. Watu maduka hapo 10. Ukiwapa kila mtu kila kushusha mzigo achukue pesa 500 500 kwa faida ya shilingi 20,000 tu. Unazungumzia hela nyingi sana. Unazungumzia faida ya milioni 200 kila unaposhusha mzigo. Nilimwambia hivyo, kuna uwezekano wa kupatikana hivyo. Kwa hiyo milioni 200, milioni 100 tukiwa tunapata kila shukisha mzigo, na ni lazima kama ni agent yetu wa Morogoro tukishusha pesa 500 uchukue, kama hutaki acha. Kwa hiyo tusifocus sisi kwenye muziki, tufocus kwenye kuuza nguo, tutakuwa tuna brand kubwa, tutapata hela nyingi. Nataka kuimba. Nikaona bana sijamkatisha tamaa, nikamlipia video ya kwanza. Mugachelele, nimelipa kwa langu. Alikuwa ameenda kule South na director mwingine au na Taera. Nikamlipia mia, nimelipia karibu milioni 10 ile video. Basi nakufurahisha, fanya hiyo video. Mugachelele pale imeandikiwa na Rayvanny kidogo Sheta alikuwa mimi nimechangia mashairi machache matatu. Nikatulia nikwambia usifanye mziki kwa sababu mziki Mungu hajakutunukia, umetunukia kwenye nguo na kubalika. Tutengeneze nguo tupate hela nyingi. Still na focus kwenye kuimba. Imekuja nyimbo ya pili ametoa ameandikiwa na Lava Lava hii Katelero. Still bado na focus. Sasa tukimwambia mtu hataki kusikilizana na still anatumia WCB kwa namna nyingine tofauti. Alafu sisi nataka mimi kama navompromote Harmonize au Ray nikupromote na hivyo. Yaani mimi nikwambia tu kabisa ubwabwa kama ugali nisema ubwabwa. Haiwezekani, vitu tofauti. Kwa hiyo itaua brand, itaonekana kama tunalazimisha mtu ambaye hayuko talented hivyo. Lakini mwenyewe anapenda anataka, utafanyaje? Unamwacha. So akaanza kutumia brand kinamna tofauti kabisa. Yani anaweza kumkisha mtu tu ukaona kuna vitu viclip vya ovyo ovyo, Wasafi. Kuna kitu Wasafi. Tumia vizuri. Imeenda swala kusema Mendes ya kuzamia, imeenda Marekani, ugomvi wake na Mendes hapa, Mendes ya juu imeanzia hapo. Amefika Marekani anataka kuzamia Marekani. Huwezi kuzamia Marekani umesafiri na WCB. Mimi nitapata visa tena. Timu yangu. Salama akasema kama anazamia alimuviwe katika group la WCB. Kwa vita yake na Salamu imekuja hapa. Kwa nini mimi nalimuviwa? Kwa nini unataka kuzamia Marekani? Wewe sitaonekanaje? Tena swala zamani twanga pepeta.
Bwana bwana.
Diamond umefunga?
Yo.
Yaani kuna vitu vingi kwa mimi nimekaa kimya. Na ndio maana kwamba mimi nikianza hata napo nikipiga bomu moja hapa.
Basi basi
Basi umefunga, umefunga.
Bomu nikilipiga.
basi basi basi.
Wewe usipige, usipige.
Unaliamsha dude.
Usiliamshe,
Bana.
Au apige kidogo eti.
Shamisi.
Hamna.
Nasibu kama
Alipiga hapa juzi kati, alipiga simu kwa mama Samara WCB pale, akaambia kaombe kwenye radio kama ulivyozungumza.
Bwana bwana.
Simu hii moja nikipiga Magreshe pale anajua wenyewe, mwambie radio tu nikipiga simu.
Osco, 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 Osco.
Okay.
unajua tena tunafunguka maneno, mnafunguka au tunafunguka maneno mengi alafu tunafaidisha watu wanakuja kula hela nyingi kwenye YouTube.
Na vitu vina uzi mkubwa.
Maana wengine wamekaa kwenye redio na wanarekodi alafu baadaye wanaingiza kwenye YouTube. Kwa hiyo sisi tunawatengeneza, ndio mwezi wa Ramadhani tunaambiwa tutoe sadaka, lakini hii itakuwa sadaka zaidi ya sadaka.
Bana,
Tutengeneze kipindi maalum. Tujue kabisa kwamba mitambo inakuwepo, hela yote tunapata sisi.
interview moja ifanyike na
Wote tujezane.
Man to man na twanga la tuizo zote tumekaa. Ndaze kwani ufanye hizo?
au sio?
Lakini ndio
Tutafanya hizo.
Sema hii inapatikana kwenye YouTube channel yetu.
tunafanya watu wanakula ma YouTube tu bila sababu. Watu wamekaa na video zao hapo wanakuambia moja kwa moja kutoka, hawasemi mjongoni.
Bwana we.
Kama kuna tweet hapa zinapostiwa sana.
Hiyo kweli.
By the way, tupeni credit, sio kesi.
Kabisa.
Mnaruhusiwa kutumia material kutoka kwenye XXL.
Mbona the Shade Room wanawapa watu credit?
Lakini ni vizuri mkatupa credits kwamba imetoka kwenye XXL Clouds FM.
Hii.
Sure.
Sema na mimi nina povu langu bwana. Sio kwamba namchongea yule bwana. Nilienda siku moja nilienda kufanya interview na Nasibu pale Wasafi, ilikuwa issue ya Ronaldo ile kama Ronaldo. Sasa nilipofika pale, Unajua si watu wa michezo, si watu wafuatiliwi kivile. Akatoka bwana mmoja akaniambia, bwana, utaratibu wa kazi mimi siruhusiwi uingie mpaka Mondi apige simu au ije, yani ripoti rasmi kwamba uingie. Kuna huku bwana kapita mjomba. Mimi nikadandia, nikasema hili ganda la ndizi ngoja nidandie.
Mjomba gani wewe?
Q.
Msafi sasa.
Okay.
Oh.
Mwenye meno yake ya kung'aa.
Okay.
Ndo bwana yule, huyu tulize kwanza. Sasa ndio nimetulia hapa. Si mimi ndio huyu nimetulia hapa. Umbwa. Akaja Mavoko. Mavoko mtu mbaya akasema hamna. Huyu mwanetu fresh afu ana ratiba kabisa na Mondi aingie. Bwana mtiti.
Jamaa taki.
Mtiti sasa yule Mavoko ndo. Kwa nini mimi wale wazo wangu aliheshimiwa? Sasa Mavoko sasa usikaje huyu kufanya nini na Mondi? Kila kitu kiko hamna, mimi wazo wangu liheshimiwe. Ah jamani Mimi kabidi kistareti changu tena nakigeuza tena taratibu.
Do.
Ndio watu njoo bwana, interview ipo.
Kwa hiyo naomba muharibie kabisa.
Bwana potelea mbali bwana.
Yaani kama vipi vipi, au sio bana?
Tutakupa hela mafuta leo, tutakupa hela mafuta Starlet. So issue.
Au sio bana? Mondi umekuja kuintroduce ngoma nyingine. Hii umefanya na Tiwa Savage, right?
Yeah.
Yeah, ngoma nimefanya Tiwa Savage inaitwa Fire. Amefanya Liza, lakini yeye Tiwa Savage amefanya vocals zake huku, tushashoot video pia, inshallah inatoka leo.
Okay. Okay.
Yeah.
Na inaitwaje hii?
Ngoma inaitwa Fire.
To introduce tu au?
Fire.
So ladies and gentlemen, my name is Platinum Diamond, all the way from Yo, ladies and gentlemen, yo, my name is Platinum Diamond Chibu D, all the way from WCB Wasafi, and you're about to go listen to my brand new hit called Fire featuring Tiwa Savage, all the way from Nigeria.
Energy, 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 energy.
So I hope you're gonna like it, man. And I'll be dropping the video after like 3 hours. So make sure you nearby your YouTube account, especially my channel, because I'll be dropping it soon.
Mukidi
Sema nini?
Sawa, sawa,
mukide.
Mwalimu wako unamuomba au sio bana?
sawa.
Noma sana yani.